Naam, Peter Madeleka, wakili msomi. Awali nikizungumza nawe katika mahakama hapa jijini Dodoma ni kwamba kulikuwa na sitofahamu ya kesi inayomuhusu afande, mmoja ya afisa wa jeshi la polisi nchini Tanzania anayetuhumiwa kutuma genge la vijana kwenda kufanya ubakaji na ulawiti katika kitu ambacho ni kitendo cha kinyama. Nikizungumza nawe awali, kulikuwa kuna sitofahamu ya kwamba pengine kesi hii ambayo unaisimamia wewe ingesikilizwa, na awali ukisema kwamba mlishangazwa kuona kwamba mkielezwa hakimu hajapangiwa kuweza kusimamia hiyo kesi hiyo. Hali ikoje hivi sasa nikizungumza nawe Peter Madeleka, wakili msomi?
Nakushukuru sana ndugu mwandishi. Ni kweli kama ulivyozungumza kwa usahihi kwamba mapema asubuhi leo tulipofika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, tulitaarifiwa kwamba kesi hii haiwezi kuendelea kwa kuwa mahakama bado haijampangia hakimu ambaye anatakiwa kusikiliza kesi hii. Na hii ilitokana na ukweli kwamba hakimu aliyekuwa anasikiliza kesi hii hapo awali, Francis Kishenyi, alihamishwa kituo cha kazi. Sasa kwa sababu jambo hilo lilikuwa halikubaliki kisheria, lilisababisha tuwe na mjadala wa kina ambao ulichukua muda kiasi mpaka ikabidi jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma, Mheshimiwa Dr. Juliana Masabo kuweza kuingilia kati na kutoa maelekezo kwamba ni lazima kesi hiyo isikilizwe leo na hakimu apangiwe leo atakayeisikiliza. Kwa hiyo tunashukuru maelekezo ya Mheshimiwa Jaji Masabo ambaye ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma yalifanyiwa kazi. Kesi hiyo ikapangwa mbele ya Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja ambaye ni hakimu wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, na tukasikilizwa.
Na mmesikilizwa, mambo yamekwendaje?
Na
Pengine ukitufahamisha kwa manufaa ya msikilizaji wetu na mtazamaji, mmesikilizwa vipi
bahati mbaya kwanza leo ni muhimu ikafahamika, mshtakiwa Fatuma Kigondo maarufu Afande hakufika mahakamani.
na sababu zimeelezwa ni zipi za yeye kutokufika mahakamani, wakili Peter Madeleka?
Alifika wakili wake alisema kwamba Fatuma Kigondo anaumwa, lakini hakutaja ugonjwa unaomsumbua na wala hakuleta ushahidi wowote wa kitabibu kuonyesha kwamba ni kweli Fatuma Kigondo anaumwa. Sasa sisi tulipinga hoja hiyo, tukasema kwamba kwenye mashauri yote yenye asili ya jinai ni lazima mshtakiwa awepo mahakamani muda wote shauri linapokuwa limeitwa. Sasa na ikumbukwe kwamba tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2024 Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ilitoa amri ikimtaka Fatuma Kigondo awe anahudhuria mahakamani pale ambako shauri linakuja, lakini leo hakuja. Matokeo yake ni kwamba licha ya hizo sababu zilizotolewa na wakili wake ni kwamba ushahidi hakuna. Kwa hiyo mahakama itakuja kutoa uamuzi mdogo siku ya tarehe 15 Oktoba 2024 kama Fatuma Kigondo atakuwa amedharau amri ya mahakama ama la, na kama atakuwa amedharau ni adhabu gani ambayo anastahili kupewa. Lakini ndugu mwandishi, sisi tuliomba pamoja na hayo mahakama leo itoe amri Fatuma Kigondo aende akakae kwenye gereza la Isanga kwa usalama wake, kwa sababu hata wale washtakiwa wengine wa kina Nyundo ambao wamehukumiwa maisha kutokana na tukio hilo la ufiraji na ubakaji walikaa magereza kwa usalama wao mpaka kesi iliposikilizwa na kutolewa uamuzi. Kwa hiyo hata huyu Fatuma Kigondo, kwa sababu kesi yake inahusiana moja kwa moja na kesi ya ubakaji na ulawiti, anastahili kabisa kukaa gerezani mpaka pale ambako kesi yake itasikilizwa na kutolewa uamuzi. Hii ni kwa ajili ya usalama wake. Kwa hiyo hayo majibu ya maombi yetu yatakuja kutolewa uamuzi tarehe 15 Oktoba mwaka 2024. Mwandishi,
Ndio kusema kwamba licha ya maombi yenu mlioiomba mahakama ya afande huyu Fatuma Kigondo kuweza kukaa mahabusu kwa ajili ya usalama wake, mpaka hivi sasa hajawekwa mahabusu. Na nini hatua yenu nyie sasa kama ukiwa ni wakili msomi Peter Madeleka?
hatua yetu ndio hiyo tulioichukua kuiomba mahakama itoe amri ya kukamatwa kwanza kwa kudharau leo amri ya mahakama iliyokuwa inamtaka afike mahakamani. Lakini hata kama angekuwa amefika leo, tulikuwa tumekusudia kuomba amri nyingine ya kumfanya yeye aende akaishi katika gereza la Isanga kama mahabusu akisubiri maamuzi ya kesi ambayo inamkabili. Kwa hiyo maombi ya kutaka kukamatwa leo kwa kudharau amri ya mahakama ya kuja mahakamani Pamoja na maombi ya kutaka kakae gerezani akisubiri kesi yake itakaposikilizwa na kutolewa uamuzi. Uamuzi wa maombi hayo yote utakuja kutolewa siku ya tarehe 15 Oktoba 2024.
Ambayo tarehe 15 ya Oktoba hii itakuwa ikisikilizwa kesi hii ambayo wewe unaisimamia bila shaka.
Ndio kesi hiyo itakuja kusikilizwa pamoja na mambo mengine kutolewa uamuzi wa haya ambayo tumeyaomba leo.
Na pengine nini mwito wako hasa wakili msomi Peter Madeleka hasa kuhusiana na sintofahamu ama danadana hii ya kesi hii kuchelewa kusikilizwa?
Ndugu mwandishi, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ibara ya 13 inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Sasa hizi danadana sintofahamu zinazojitokeza kwenye shauri hili ambalo linamkabili Fatuma Kigondo ni uthibitisho kwamba mifumo yetu ya utoaji haki inapendelea baadhi ya watu. Tulitarajia Kigondo angekuwa kaishakamatwa kama watu wengine wanaotuhumiwa na kufikishwa mahakamani ili mahakama iweze kwenda kuamua hatima yake kwamba alifanya hizo tuhuma au hakufanya. Lakini kitendo cha kumlindalinda, visingizio vingi visivyokuwa na kichwa wala miguu vinathibitisha namna gani huyu Fatuma Kigondo analindwa kutokana na kuhusika moja kwa moja kwenye tuhuma zinazomkabili. Angekuwa halindwi, angefikishwa mahakamani kama ambavyo watuhumiwa wengine wanafikishwa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba
Una uhakika gani Peter Madeleka kwamba analindwa lindwa ili hali alishahudhuria mahakamani mara ya kwanza na pengine labda tunazungumza na wewe yuko chini ya mikononi mwa polisi?
Kwanza hakuna ushahidi wowote aliwahi kukamatwa na polisi, ingawa polisi waliposikia tumefungua shauri hili walikutoka hadharani wakasema walishamhoji na jalada la uchunguzi wake limeshapelekwa kwa DPP, kwa maana ya mkurugenzi wa mashtaka ambaye ana mamlaka ya kushtaki watu kijinai. Lakini baada ya matamko hayo hakuna hatua yoyote ilichukuliwa na polisi wala na mkurugenzi wa mashtaka, mpaka ambapo mteja wangu Paul Kisabo akaamua yeye kwenda kufungua kesi mahakamani ili huyu aweze kuchukuliwa hatua, huyu Fatuma Kigondo. Kwa hiyo huo nao ni ushahidi tosha tu kwamba kwa tuhuma kama hizi za ubakaji na ulawiti ambazo mtu anapelekewa, usingetegemea mamlaka za serikali ziwe na kigugumizi kwenye kuchukua hatua, kwa sababu kumkamata mtu na kumfikisha mahakamani ni jambo moja, na huyo mtu kutiwa hatiani au kutokutiwa ni jambo lingine, na sio mara ya kwanza kwa pengine mtu kupelekwa mahakamani afu asikutwe hana hatia. Kwa hiyo tulitarajia hata kwa huyu ingekuwa hivyo hivyo kama inavyofanyika kwa watu wengine, lakini kitendo cha kuona hakuna hatua zinachukuliwa na hata zile ambazo zinachukuliwa zinachukuliwa kama zimamoto tu ili kutuliza upepo upite, inakatisha tamaa kwa kweli katika nchi ambayo inafuata utawala wa sheria. Mwandishi,
Asante sana wakili msomi Peter Madeleka kuweza kuzungumza nasi Focus News Tanzania TV1 kutujuza hayo yaliyokuwa yakiendelea hapo mahakamani kuhusiana na kesi hii.
Asante sana mwandishi.
Naam, mtazamaji, na huyo ni Peter Madeleka, wakili msomi akizungumza nami moja kwa moja kutoka pale mahakamani jijini Dodoma. Naam, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.